Bana, story nyingine kwenye Global TV. Bana, kuna watu wamekaa kigomvi gomvi kinoma noma, moja hapo ni Nay wa Mitego. Nay kama ameamua kuichana Bongo Movie hivi, ameamua kuisanukia na kuwatemea cheche. Leo nilikuwa nimeenda kumtembelea Nay wa Mitego, studio yake mpya ambayo iko pale Sinza. Nikawa nimekutana naye, nikamwambia bwana Nay, tufanye kitu chochote bana. Akaniambia na exclusive nataka nikupe. Nikamwambia ama nini? Dondosha kitu. Nay, naona Bongo Movie sasa hivi kama speed yao imepungua hivyo. So na hapa ujumbe Nay. Unajua kuna watu wengi sana mtaani na mashabiki wengi wa Bongo Movie, kila mmoja, kila movie mpya inapotoka basi wao huwaga wa kwanza kwenda kwenye zile libraries. Unajua kuangalia movie fulani, movie gani, movie ya nani. So unakwenda dukani unanunua movie yako na kala yako ile moja, unaenda home una watch. Najua wengi tunapenda soko letu la movie, na ndio maana ukiamua kuchill na movie yako una enjoy kitu ambacho kimetengenezwa na Mtanzania mwenzako, au sio, na mbongo mwenzako, una enjoy, unaona kweli tumepiga hatua. Naye amesema kwamba Bongo Movie kwa sasa imegeuka kuwa kibarua kigumu. Amedai kwamba watu wengi, anashauri Bongo Movie wengi, kama ni Bongo Movie unaona kabisa sasa hivi soko halilipi, rudi kwenye mziki.
Kitu chochote ambacho kimekuwa kikitengeneza ajira, watu wanatakiwa kukipambania na kukipigania kivyovyote vile kisije kikaanguka ili kupoteza ajira kubwa, si kwa raia tu au wahusika tu, hata serikali pia wanatakiwa kulipambania hilo, kwa sababu tayari kuna vijana wanaokuwa wamejiajiri kwenye hiyo sekta au kwenye hiyo tasnia. Soko la movie kweli kabisa, sio uongo, limedrop, sijui niseme limekufa au limedrop. Juzi kama siku mbili au tatu zilizopita nilikuwa na mmoja kati ya mastaa wa kike kwenye movie, akaniambia, kusema kweli, ningejua labda niamini, ningestuka tangu mwanzo, ningejifunza kuimba, saizi ningekuwa sihangaiki. Movie haziuzi tena, tumekuwa na kibarua kigumu sana. Nikamwambia unahisi ni kwa nini? Story ni nyingi, kila kitu hakieleweki, lakini nishai kuimba, nishai kuzungumza kwenye nyimbo yangu fulani kwamba RIP Kanumba umeondoka na Bongo Movie. Nafikiri competition ambayo walikuwa wanaileta marehemu ilikuwa inafanya game yao au tasnia yao iendelee kuwa na challenge. Imefika time watu wanakosa challenge, walibweteka, wakaanza kufanya vitu vya kawaida tu, mtu anafanya tu movie kawaida, yani ili mradi hazina quality, unaona kabisa mieyusho mingi. Siku mbili tatu unaiona iko sokoni. Kwa mwezi unasikia movie karibu 50 au 100 zimetoka. Yani ilikuwa imefika time kama mchezo tu, yani akiamua ameamka kesho kamchukua yule, kamchukua yule, ameenda amefanya movie. Imefika time sasa quality haswa ikawa imepotea, yani hakuna quality kabisa kwenye movie. Na wabongo asilimia kubwa saizi washajua nini maana quality. Anataka akiangalia music video, akija kuangalia movie anaona ni quality mbili tofauti, yani anaangalia mchele, anaangalia na pumba. Huwezi kumfanya akaendelea kuangalia pumba, au ukasema awe anapepeta pumba wakati kuna mchele ambao tayari umeshakobolewa, huwezi kumpeleka huko. Vitu vingi sana vimechangia tasnia ya movie kufa, lakini sidhani kama huu ni mwisho wa kufanya wao wakate tamaa. Wanaweza wakajipanga na kupambania soko likarudi kabisa. Inawezekana, mimi nina imani inawezekana ni wao kuamka, kuwa kuna competition. Hakuna kitu kizuri kama kwenye game yoyote kukiwa na challenge. Ndio maana mimi kuna kipindi ilifika time nikaona wale watu ambao nilikuwa nashindana nao au tunashindana, baada ya kuwaacha mbali, nikaamua kuanza kujichallenge mwenyewe sasa. Nikamtafuta Mr. Nay, nikamweka Nay wa Mitego hapo mwenyewe. Sina mtu wa kuchallengeana naye kwa sababu nilishawaacha mbali. Tayari mimi nilikuwa kwenye speed nyingine kabisa, nikawa sina mtu wa kushindana naye. Nimebaki na watu ambao nashindana nao kwenye mafanikio, lakini sio kwenye swala la muziki. Kwenye muziki tena nimekuwa sina mtu ambaye anaweza kushindana naye. So kuondoka kwa marehemu Kanumba nadhani kumechangia sana swala la movie kufa. Nadhani baada ya Kanumba kufa, Ray tena tumsikii tena. Hata akifanya movie unaweza usijue kama Ray ametoa movie. Lakini before kulikuwa kuna challenge za kutosha. Ndio maana huku kwetu pia tuna Diamond, kuna wana battle na kina Alikiba. Ndio maana nisha kusema mtu ambaye atawapatanisha Diamond na Alikiba, mimi naweza nikampiga, nitamtafuta, nitampiga. Kwa sababu hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kuendelea kuwepo. Mimi nikisikia kuna beef au kuna watu wana battle kwenye game kibiashara, kimziki, mimi na enjoy kabisa, mimi na enjoy kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya game iendelee kuchangamka. Ndio maana mimi nikitoaga nyimbo zangu za mara fulani kafanya hivi, mara fulani kafanya hivi, ndio nyimbo ambazo zinafanya mziki uendelee kuchangamka. This time kwenye movie kumekuwa hakuna challenge, na ndio maana umeona Bongo Movie done, wamemaliza biashara yao imeisha. Sasa hizi inabidi waje tu tuanze kuwafundisha kuimba. Kama huyo nilikuwa naye juzi nimwambia karibu takufundisha kuimba, na hakuna jinsi, kwa sababu kama hii imekuwa haiuzi kwa sababu siku hizi nasikia wakienda kwa Muhindi hata kutoa 500,000 atoe. Sasa unafikiri wanaishije? Wale mapede kwa upande wa wasichana ambao walikuwa wanafanya movie, wasichana walikuwa waonekane kwenye movie ndio mapedejeo, waone waonge magari wafanye nini. Siku hizi hakuna hiyo, atakuwa ni wapi? Movie zenyewe watu hawaangalii tena. So karibuni kwenye Bongo Flava. Hongera kwa kina Snura na Shilole ambao waligutuka mapema, sasa hizi maisha yao yanaendelea, hawana stress. Pia Bongo Movie karibuni kwenye Bongo Flava, ila huku game ina challenge nyingi sana, sijui kama mtaweza, ila karibuni kwa sababu mna muonekano mzuri, wengine watapenda hivyo hivyo tu, sio mbaya, karibuni, ila nadhani mnaweza mkafanya kitu.
Mpaka sasa hivi ushapokea maombi mangapi ama SMS, text ama simu ngapi za watu wanaojihusisha na movie ambao wanataka labda kuja kuwasaidia kwenye music?
Nishakutana nao kama wawili watatu hivi. Wa kike wawili, mimi nawapenda sana Bongo Movie wa kike na ni washikaji zangu, wengine ni ndio hivyo kinatokeaga kutokea. Na mshikaji mmoja
Unabutua.
na mshikaji mmoja wa kiume. Kila mtu saizi anataka kuimba Bongo Movie, karibu asilimia kubwa anataka kuimba, wengine hawajui wapi pa kuanzia. Sio lazima uwe na kipaji. Mimi nina imani ukijifunza kitu na kukomalia, kwa sababu hata ukiangalia Bongo Movie hakuna waigizaji, wapo karibu 100, wapo karibu 50, ukiangalia wenye vipaji ni wawili au watatu, umenielewa? So karibuni na huku mtajifunza, mtapambana, kwa sababu mnajua nini maana ya kukaza, za mkatoboa. Karibuni Free Nation pia.
Ila kama unataka kuwa wa kwanza kupata story hizi na kuona story hizi za kijanja, story za entertainment zote za mjini hapa, yani town, make sure kila siku una subscribe kwenye YouTube ya Global TV. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari.